Sana Mr. Speaker. Mimi ni Joseph Asamba. Nataka kusema hivi. The impeachment of our deputy president Rigathi Gachagua, it's a political process and not a jurisprudence process. Why am I saying this? Unajua Rigathi Gachagua amekimbia kwenda kutafuta lawyers and now to the eyes of the public, wakati hawa lawyers wanaendelea kutetea Gachagua, now members of public think that Gachagua can be salvaged from that particular process. But let me assure you, Rigathi Gachagua staged his own killing because wakati speculation ilitokea kwamba Rigathi Gachagua is going to be impeached, and instead of going to the Senate and to the parliamentarians and to his boss Mr. Ruto ili aweze kusort out issues, Rigathi Gachagua came out in public, akaanza kutusi wabunge, akaanza kutusi viongozi wengine na akaanza kujipiga kifua. Nikafikiria Rigathi Gachagua ni mtu strong. Mimi najuanga Rigathi Gachagua ni mtu strong, lakini nilipofika leo, nilipokuwa nikitazama runinga, nikaona Rigathi Gachagua amepotea seneti, akakaa nje sana, nikajua okay, ameenda kuhara, atarudi. But all of a sudden tunaona ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa admitted. I am very sure that Rigathi Gachagua is not sick. But Rigathi Gachagua thought that it was something easy. Alifika, now it's getting too serious. Imebidi ajipe break. That is a break. Gachagua is not sick. Even his doctors cannot explain how he's sick. I saw Paul Muite telling the Speaker King ya kwamba Rigathi Gachagua is having a chest pain. Wangetuambia Rigathi Gachagua ameshikwa na heart attack. What is chest pain? I may not understand, I may not explain. But to my understanding, Rigathi Gachagua amegundua ya kwamba ni kubaya. Now Rigathi Gachagua is seeking for sympathy. But ni vigumu sana kusympathize na Rigathi Gachagua. If at all the president or all stakeholders in this impeachment will sympathize with the Rigathi Gachagua, this country is in a very great jeopardy that cannot salvage itself from it. Let me tell you this. Rigathi Gachagua iwapo ataponea hii impeachment, atazidi kujipiga kifua na hakuna kiongozi atakuwa na sauti kushinda yeye, kwa sababu atajua ya kwamba sasa ako na nguvu mkubwa sana hata kuliko rais. Kwa hivyo nakuomba wale ambao wanaendeleza kesi ya Rigathi Gachagua, I know Rigathi Gachagua is playing some games, but Article 150, Sub-Article 1A gives the Senate another way of impeaching Rigathi Gachagua through incapacity to hold public office due to physical and mental inability. Ikiwa ataendelea kuwa mgonjwa, hiyo impeachment ya kumtoa inaweza rudi Seneti au katika National Assembly na huyu Rigathi Gachagua aende nyumbani. We have got so many Kenyans, well-trained Kenyans who can hold that office of a deputy president. Not necessarily from Kenya Kwanza, not necessarily from Azimio, but across all Kenyan tribes. We have people who can serve as the deputy president of this country. Please, William Ruto, consider some of these people. But on my side, I consider Musalia Mudavadi to take that position because that is a well-experienced public servant who understands what he's doing and who knows how to control his anger in public. Thank you, Mr. Speaker.
Bwana point.
Nisaidie. Simame hapa kama speaker, sawa? After wewe ni Ken. Alafu songa songa. Then almost 1 hour.
Sawa, wacha nifuate huyo.
Huyo ana haki kama speaker. Huyo ni speaker.
Wacha nifuate.
Sawa. Okay, asante Bwana Spika. Kwa majina kama vile mnanijua naitwa Heart of Lion. In short wananiita Heart. Chenye nataka niseme ni hivi. Unajua hii nchi yetu ya Kenya, na ukiangalia chenye kimetendekea Rigathi Gachagua, chenye kimemtendekea Rigathi Gachagua imemshock, na ndo unakuja unapata tuko na kitu inaitwa pretending.
Nyamaza, nyamaza.
Rigathi Gachagua ameona maji imezidi unga, na hii ni game plan ambayo imepangwa ili Rigathi Gachagua ajifanye amecollapse.
Tukiangalia hii ni kitu iko mpaka kwa musician, hata Steve Simple Boy alicollab. Kwa hivyo hii ni game plan. Wacha tukwambie hivi, hii Kenya tunaishi kwa sympathy na nino. Ukiangalia Rigathi Gachagua ameshajua Wakenya watamuhurumia, amejua Ruto watamuhurumia. Mimi nasema kama umbwa amekufa, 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 ile harufu iondolewe, maana umbwa amekufa, ukimwacha kwa boma, ile harufu itatatiza watu na italete magonjwa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua awache na timu yake waache kupima Wakenya. Yesterday waliona they have won the battle. Today wamekuja na game plan because wameshaona imekuwa difficult kwao. Mimi nasema hivi, kama mtu ni kuenda ni aende, na Wakenya wabaki na amani. Ukiangalia ni almost one month tuko tunaimba one song, na hiyo one song ni Rigathi Gachagua. Hakuna kitu inaendelea kwa taifa la Kenya. Saa hii ukiangalia, ukiamka asubuhi ni Rigathi Gachagua, mchana ni Rigathi Gachagua, masaa yote ni Rigathi Gachagua. Kwani Wakenya tutaendelea aje? Lazima kitu imalizike na tuendelee mbele, because saa hii yenyewe mahali imefika, Wakenya wanaumia. Hakuna ati usikia ati serikali imeongea kuhusu kitu fulani, kuhusu Mkenya anapitia hali fulani. Saa hii imekuwa ni kitu kimoja. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua kama imefika ni juu, ukiangalia Rigathi Gachagua ye mwenyewe ndo alimess. Wacha nikwambie, ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina matatizo. Even the Bible says that. Unaona, na wewe unaweza jitatiza kupitia maneno yako binafsi. Rigathi Gachagua, nimesikia mama zetu kwa parliament wakisema aliwaita malaya, aliwaita malaya. Hiyo ni nini? Hiyo ni hate speech. Ukiangalia Rigathi Gachagua mpaka anaanza kusema yeye ati akiwa huko nje ameweka watu wachunge State House, ameweka sijui miba miba miba, Raila asiingie. Ukiangalia Rigathi Gachagua yeye akiwa DO alikuanga sacked. Ukiangalia Rigathi Gachagua ukienda huko nini huko penye anatoka, unapata kuna company yenye alinyima leseni huko Mathira, watu wanateseka huko.
Nilikuchallenge ukafungua akili.
Kwa nini mbunge kutoka Mathira akavote against Gachagua?
Nilikuchallenge ukafungua akili kidogo. Aje.
Mjiulize wa Kenya, kwa nini alivota against yeye?
Kurekodi na kufungua backup.
Kumaanisha huyu mtu amevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. So kwa hivyo Wakenya tuache kusympathize na mtu mwenye atakuja kutuangamiza hapo mbele. Maana hata Mungu wakati aliona Saul akaona Saul yeye, wakati Saul aliturn against Mungu, nani aliletwa? David. Kwa hivyo hata David akiwa ni Mudavadi, David akiwa ni Kindiki, sisi chenye tunataka tuendelee mbele na taifa letu liwe na amani na ndugu zetu wapate kazi na nchi yetu iweze kupata maendeleo na rasilimali ziweze kukuja, ma investors wakuje. We are tired with the song of Gachagua morning and each and every time. I'm done.
Ni mimi inafaa mimi ndo niongee. Na amesema dakika 2, si ndio? Wacha tungoje. Basi wacha basi niongee dakika 2.
Sijasema. Hapana wewe. Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, mimi nikiongea siasa watu wananiambia naongea mambo ya ukabila. Na mimi leo nasimama hapa nikisema wacheni nipige siasa ya ukabila. Sitaki mtu ukiona na kuboa sana usinitumie hata shilingi moja. Kwa sababu mimi niko na kazi yangu, nikiamka asubuhi naenda. Sikuli microphone. Kwa hivyo ukiona naongea mambo ya ukabila, wewe pigia mwenye unataka umpigie kura. Point number 1. Oh, Rigathi Gachagua sahii ametoroka ako hapa Mama Lucy. Oh, nataka kuambia Wakenya yenyewe mkuki ni tamu kwa nguruwe. Hata kama ingekuwa mimi ningeenda Kenyatta. Gachagua amekaa chini akafikiria tu zile kizungu zimemuongojea. Kizungu zinatuzana meli. Hata kama ni mimi ningekuwa mgonjwa. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, mahali sahihi Gachagua amefika ni kama paka yenye amezuiliwa kwa nyumba, ukitaka kuua akiponea tu hapo lazima kuume.
Kwa hivyo Rigathi Gachagua lazima aende home, liwe liwalo, lazima Gachagua aende nyumbani, hata kuwe mgonjwa aina gani, hata kolera impige sahihi, lawyer wake ataleta ripoti ya kwamba yeye amejiuzulu. My friend, nataka kuambia Wakenya, kama mnataka Kenya iendelee na ufukara, wekeni Rigathi Gachagua kwa kiti. Rigathi Gachagua alituambia vizuri ati msiguze mlima, na sisi pia leo tunamjibu, nyinyi pia msiguze mlima yetu, mlima yetu Raila Amolo Odinga, msiguze mlima yetu. Sasa tunataka Rigathi Gachagua atoke, kesho tunaenda bunge.